Mimi naitwa Kwasilema Male, ni mwaziri katika chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka, lakini pia ni mratibu katika mradi wa RENAWA. Mradi huu unafanyika katika nchi za Tanzania, Malawi, Zambia na Msumbiji, na unahusika na kuongeza uwezo katika usimamizi wa rasilimali za maliasili na rasilimali zile za rasilimali za maliasili, lakini katika maeneo ya jamii hasa, lakini vile vile unahusika na kuongeza uwezo katika udhibiti wa taka katika mazingira yetu. Kwa leo tuko hapa katika hoteli ya Mount Meru Arusha, kwa tumekutana na watu wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali zinazohusiana na mambo ya udhibiti wa taka na usimamizi wa rasilimali za maliasili, lakini katika zoezi la kutengeneza mitaala inayohusiana na maeneo hayo mawili makuu, kwa maana ya maeneo ya usimamizi wa mazingira na udhibiti taka, lakini na maeneo ya katika eneo la usimamizi wa rasilimali za maliasili. Ili kufanikisha zoezi hili tumealika wawakilishi wa kila nchi, kwa maana ya watu wawakilishi wanne kutoka Malawi, wawakilishi wanne kutoka Msumbiji na wawakilishi wanne kutoka Zambia na wawakilishi kadhaa zaidi wanne kutoka Tanzania katika taasisi zinazohusiana na usimamizi wa maliasili kwa maana ya TANAPA, maana ya TAWA, lakini vile vile na hifadhi za jamii ambao wamewakilishwa na Burunge. Tunajua ni moja ya eneo la hifadhi ya jamii ambayo inafanya vizuri sana katika usimamizi wa rasilimali katika eneo lile la jamii. Lakini vile vile tuna wawakilishi kutoka Grumeti, ni moja ya private company ambayo inafanya vizuri sana katika usimamizi wa maliasili pia vile vile. Tumealika, lakini sio hao tu, tumealika pia na wadau mbalimbali kutoka kampuni binafsi zinazosimamia au uchakataji wa taka katika mazingira yetu. Wako makampuni mbalimbali kutoka Dar es Salaam, lakini pia na wasimamizi wakuu wa udhibiti wa taka katika jiji letu hili la Arusha pia vile vile wamewakilishwa.
Kikubwa wanachokifanya au mnachokifanya ni nini sasa?
Tunachokifanya sasa hapa ni kupata majukumu yale ambayo kila mtu anafanya kila siku anapoamka katika sehemu au eneo lake la kazi, ni majukumu gani anayafanya, ili sasa yale majukumu tukayachukue yakafundishwe katika mitaala yetu.
Sawa, na mpaka sasa tangu mradi umeanza mmefanya nini na nini labda kufikia?
Hadi hivi sasa tumeshafanya warsha mbalimbali za kujengea uwezo wataalamu katika eneo la utafiti, lakini pia katika eneo la mafunzo zimeshafanyika takriban warsha 4 ambazo zinahusiana na usimamizi wa taka, lakini vile vile na udhibiti wa taka na usimamizi wa maliasili, lakini vile vile katika eneo la ufundishaji, namna gani ya kuboresha ubunifu na utafiti katika maeneo hayo mawili makuu ya udhibiti taka na usimamizi wa maliasili.
Naitwa Jafari Kidegesho, ni mkuu wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka. Chuo hiki kama tunavyoelewa ni kwamba kinatekeleza mradi wa kuimarisha ushirikishwaji wa jamii katika usimamizi wa maliasili, lakini pia katika ni mradi unahusika na udhibiti wa taka. Na moja ya matokeo matarajio ya mradi huu ni kuja na mitaala ambayo itafundishwa na kutoa wataalamu watakaosaidia katika kufundisha, lakini vile vile kuja na mitaala ambayo itasaidia katika kuboresha namna tunavyoshirikisha jamii katika usimamizi wa maliasili. Lakini pia tutakuja na mtaala ambao utasaidia kuandaa wataalamu watakaoshiriki katika udhibiti wa taka. Tunajua kwamba taka sasa hivi ni tatizo kubwa katika mazingira yetu, katika hifadhi zetu, lakini vile vile katika mito Na maziwa. Kwa hiyo tutakuwa na wataalamu ambao watatusaidia katika maeneo hayo, na mitaala hii imefanyika baada ya kutambua mahitaji ya soko, lakini vile vile kuwasiliana na wadau mbalimbali na kuona kwamba challenge tulizo nazo katika ushirikishwaji wa jamii ni kubwa, lakini vile vile tatizo la taka ni kubwa, na hivyo ikaonekana kwamba kuna haja ya kuwa na mitaala kama hiyo na kuwa na wataalamu ambao watatusaidia katika maeneo hayo.
Mimi naitwa William Andindilile Bukuku. Naitwa William Andindilile Bukuku, ni mdhibiti ubora kutoka NACTVET upande wa ukuzaji mitaala.
NACTVET nini?
NACTVET ni mamlaka ya usimamizi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi.
Ndio. Nini nafasi yenu katika mradi huu?
Nafasi yetu kama NACTVET, kwa kuwa Mweka wako kwenye mchakato wa kuandaa mitaala, na katika kuandaa mitaala moja ya kazi kubwa ambayo inatakiwa ifanyike ni kuandaa vigezo vya kuhitimu au vigezo kwa ajili ya tuzo. Sasa vigezo kwa ajili ya tuzo ili viweze kuandaliwa, ni lazima uweze kushirikisha wadau, na mdau mmojawapo ni NACTVET, ambapo sasa katika vile vigezo vya tuzo lazima tukusanye maoni ya wadau ili wachambue kazi inayoendana na ule mtaala unaoenda kuandaliwa. Kwa wakishaichambua ile kazi, zile taarifa ambazo zitapatikana zinatuwezesha sasa kuenda kuandaa malengo makuu ya kuhitimu, malengo makuu ya kuhitimu pamoja na malengo makuu ya kujifunza.
My name is Victor Kagoli. I'm Director of Public Health in Lusaka City of Zambia. I came here for a workshop, and this workshop is a Linawa program that is based here. It's a SADC program that is based here in Arusha. More importantly, we are enjoying the workshop because we are developing a curriculum which we call the CAM. This is a very important curriculum, especially I'm here for the aspect of solid waste, which is a very important aspect which has been missing in the SADC region. We have never had a faculty of solid waste per se as trained. So we are very grateful that Mweka College is taking the first step here in Tanzania, and it's a privilege on the region. I think SADC and East Africa, we think Tanzania is going to benefit highly for not only internal students but international students to come and look for this particular kind of training, which will benefit the whole SADC region. So I think the workshop is going on well, and we are very happy for the workshop. We hope the college and the nation does not relent to push the agenda of waste management going forward. We are very grateful. Thank you so much.
Thank you, sir. It's okay, you have finished.
Okay. I work for Lilongwe City Council. This is a municipality for Lilongwe City in Malawi. I've come for this function whereby we are doing an assessment and also looking at an evaluation of working and the requirements in various fields, that's waste management and NRM, that's natural resources management. We find this useful because it is going to speak to the assessment of the situations of our working fields, at the same time looking at the gaps and the needs which can be filled up and will speak into the curriculum review, which can be fed into the training systems that can develop modules and their programs, which now can turn into courses that will respond to the gaps which are currently existing in these two fields.
You think what your
Expectation
expectation about this project?
Yeah, my expectations about this project is that
By the end of this project, we should be able to see the synergy or the connection or the interlinkages between policies which are being developed by the government and at the same time training programs which are being planned by the training institutions, in this case colleges, universities, any other institutions of higher learning. But at the same time, we would like also to see the products which are coming from the colleges, that at the end of it all, we should be able to respond to the gaps which are being experienced in the field and questions which are being asked by the general public in these two fields are being addressed.
My name is Goziba Chibona from Skyberry, Botswana. We are one of the implementing partners for RENAWA project. We are here to help Mweka to develop a curriculum under the waste management component. That's why this participation is very important for us, because our target groups, mostly they are NGOs, local CBOs, and we come here as their representative.
What is so important for this curriculum to be implemented in these countries?
Yes, it's very important because it will be one of its kind that is formally in an institution like Mweka. But us as Skyberry Botswana will be rolling it out as short courses for our communities.
Sim, muito, muito obrigado. Boa tarde mais uma vez. Bom, estamos aqui para, com os nossos irmãos da Tanzânia e outros de outros países da SADC, analisarmos aquilo que é o currículo na gestão de resíduos sólidos urbanos, na conservação ambiental e podermos contribuir com aquilo que é a nossa experiência particular de Moçambique, porque, como pode saber, esta questão de gestão do ambiente são matérias extremamente importantes para aquilo que são a melhoria de qualidade de vida dos cidadãos, daí a importância do melhoramento cada vez mais aprimorado daquilo que é o currículo que se ensina nas universidades, como forma de obtermos técnicos com alguma capacidade de resolver de facto aquilo que são os problemas da própria comunidade. E muito obrigado.
Mimi naitwa James Wakibara, ni mwadhiri chuo cha wanyamapori Mweka. Tuko hapa katika mkutano ambao umeweka pamoja nchi nne kutoka kusini mwa Afrika kwa maana ya ukanda wa SADC. Tuko hapa katika kuandaa mitaala ambayo itafanya kazi katika hizi nchi kwa maana ya kuweza kufundisha wanafunzi katika ngazi zote kutoka ngazi za chini mpaka elimu ya juu kushughulikia masuala yanayohusu uchafuzi wa mazingira, hasa utupaji wa taka ngumu, lakini pia utunzaji mzuri wa maliasili zetu. Inaonekana kwamba katika hizi nchi, pamoja na kwamba haya ni matatizo makubwa, bado mitaala katika vyuo vyetu haijajikita kuweka maandalizi mazuri ya wanafunzi kwa maana ya elimu inayotakiwa katika kushughulikia haya mambo makubwa mawili. Na niseme kwamba huu ni mradi mkubwa wa ukanda wa SADC ambao unagharimiwa na Umoja wa Nchi za Ulaya kwa maana ya kuwezesha maeneo mbalimbali yatakayofanya kuwe na matumizi endelevu ya rasilimali, lakini pia udhibiti wa taka ambao unaendana na mazingira kuyaweka katika hali ambayo ni salama zaidi.
Kukosekana kwa teknolojia za udhibiti wa taka na kuzitumia pengine kwa faida, kuna ziathiri vipi nchi za SADC?
Athari ni kubwa. Tukienda katika hizi nchi tunaona kwamba kuna juhudi mbalimbali zinaendelea hasa katika majiji. Zaidi ya 70% ya uchafu katika hizi nchi unazalishwa katika majiji yetu, na huu uchafu ni mkubwa, ni mwingi, pamoja na kwamba tunazalisha, uwezo wa kudhibiti taka hizi kwa maana ya kutumia elimu na teknolojia ya kisasa bado uko chini. Tunajua kwamba kuna kitu kinaitwa 3R ambapo unaweza ukatumia taka kwa aina ingine au ukazizungusha ukazalisha vifaa tofauti vinavyotokana na ile taka, lakini pia unaweza ukazitumia kwa matumizi tofauti tofauti Ambayo badala ya kutupa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.